Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika baada yaliyozungumzwa ilikuwa tusizungumze tena, lakini tumesimamishwa kuzungumza tatabaruk, na yangu yatakuwa ni machache, si mengi. Sisi hapa tuko kwa ajili ya Mtume Muhammad, tuko hapa kwa arrahmatul muhda, tuko hapa kumsifu Bwana wa mabwana, kumsherehekea Bwana wa mabwana, kumtukuza Bwana wa mabwana. Na mambo haya tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema, qul bifadli yafrahu, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na kwa rehma za Mwenyezi Mungu, basi kwa hayo furahini. Tumeamrishwa tufanye nini? Furahi. Rehma ya Mwenyezi Mungu ni ipi? Rehma za Mwenyezi Mungu ni nyingi nyingi tu, lakini rehma kubwa ni ya Mtume Muhammad. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mwenyezi Mungu hakusema illa rahmatan lilmuttaqina au lilmuslimina au lilmu'minina, lakini amesema illa rahmatan lilalamina. Kwa hivyo kila kilioko katika ulimwengu na kila aliyoko katika ulimwengu, yeye yuko kwenye rehma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fabidhalika falyafrahu, ikiwa fadhila yoyote wewe yatakayofurahike nayo, je, rahma kubwa kama hii ufanye nini? Fadhila kubwa kama hii ufanye nini? Falyafrahu, na wafurahi. Cha kufurahikiwa, namna ya kufurahika haikutajwa, namna ya kufurahika haikutajwa, lakini tumeambiwa tufanye nini? Moja katika namna za kufurahika ni maulidu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hizi hafla tulizo nazo ni mojawapo katika hizo njia za kufurahika. Kwenye vikao kama hivi tunapata furaha mbili. Tunapata furaha sisi kwa kuwa tumsifu Mtume, na tupata furaha nyingine ya kuwa sisi tumetekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo maulid hii ni moja katika dalili za kufaa maulidi, lakini tujalia hatuna dalili yoyote ya kufaa maulidi. Je, maulidi hayafai? Mtu aweza kukuuliza tupe dalili, na huu ujumbe umeufikisha huu mfungo 6 ndio ujumbe niliokuja nao. Tupe dalili ya kufaa maulidi. Sisi tumgeuzie huyu mtu suala, wewe twataka utupe wewe dalili ya kutofaa maulidi.
Dalili ya kufaa maulidi ni kukosekana dalili ya kupinga maulidi au kutofaa maulidi. Kufaa ni kila kitu chafaa mpaka kuje katazo. Asili ya kila kitu ni kufaa mpaka kuje nini? Katazo la kukataza kile kitu kisifanywe. Sasa dalili ya kukataza maulidi ni ipi? Hakuna. Kwa hivyo maulidi yafaa na yataendelea kufaa, na yamepingwa mno maulidi. Kumetolewa billions of dollars, mabilioni na mabilioni ya kupinga maulidi, lakini maulidi yapo. Ndani ya Falastini, ndugu zetu, watoto wetu, wazee wetu wanavyoteswa na kuuliwa, lakini maulidi hawakuacha kusherehekea. Je, tutawata sisi tulioko kwenye raha, hatuna vita? Qul mutu bighaidhikum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran.